Ruto, nilimwambia Uhuru Kenyatta, hii watu wanataka Ruto. Akanipiga sana. Hapana, wewe fuata vile mimi nasema. Nikamwambia hapana, mimi nafuata raia. Mimi ni mtu ya kufuataga raia. Hao watu ya Meru wote ni one term. Kiongozi wote atakuwa one term, atapotea. Unasikia? Kawira ni kiongozi wetu, na mimi nilisikia vibaya sana alipotolewa. Nilipokuwa ofisini nilipinga sana, kwa sababu kama umechaguliwa na raia, wachia raia kazi yake, watafanya baada ya miaka 5. Unasikia? So yeye yangu pale nang'ang'ana, na mimi namtakia mema. I hope the courts will clear her the way I hope hata mimi wataniondolea hiyo lawama. And I hope judges wameona ile Junet anasema ni pesa walipewa, because judges live in this country. It's not that they live in another country. They are also seeing what is going on. So saa ile wanatoa uamuzi, they also must consider the truth as the MPs are saying. So nikwambie hii maneno ya Kawira, mambo ya Peter Munya, mambo ya Linturi, wote tutaweka pamoja na raia at the right time. Wewe ngoja utaona vile itaenda.
Mheshimiwa, pengine niulize swali ambalo ni kidogo ni tofauti na mambo yale tumekuwa tukizungumzia. Hapa Kenya shida kubwa imekuwa ni ufisadi, ukosefu wa ajira, mfumuko wa bei za vyakula na pia kupanda kwa gharama ya maisha. Na pengine tumeona kwamba haya ndio mambo ambayo yameathiri Mkenya kwa kiasi kikubwa. Haswa hapa Mlima Kenya, watu ni wakulima, wakaaji wa Mlima Kenya ni wakulima. Mazao yao hayana soko. Ukija hapa Meru kuna ukulima tofauti tofauti na miraa ni moja yapo. Na miraa imekuwa na changamoto mingi sana. Pengine ukichaguliwa kama ambaye atapeperusha bendera ya upinzani na ukuwe rais, masuala ya ufisadi, ukosefu wa ajira kwa vijana, mfumuko wa bei, kuongezeka kwa bei za mafuta na pia kuharibika kwa uchumi, mtashughulikia vipi?
Umesema ukweli, shida ya Kenya ni ufisadi. Umesikia nikisema leo hapa Nanyuki, ile program ya jeshi ya Uingereza imetolewa Kenya, imepelekwa Tanzania kwa sababu Ruto na watu yake walikuwa wanauliza hongo ya 3 billion. Wazungu wamekataa, wamepeleka Tanzania. Hiyo program ilikuwa imeandika watu 500 pale, watakuwa wana kazi. Hiyo program ndio imeinua hiyo city ya Nanyuki. Watu wamejenga manyumba, mahoteli, nini, iko mambo mingi sana ilikuwa inaendelea pale kwa sababu ya ufisadi. Hii shida tuko nayo yote Kenya ni ya ufisadi. Wacha nikwambie ndugu yangu, samaki inaoza kutoka kwa kichwa. Njia ya kumaliza ufisadi Kenya ni kuchagua kiongozi ambaye si mfisadi. Huyu Rigathi Gachagua ako hapa. Kwa ile miaka 2 alikaa kwa ofisi, kama alihusika na ufisadi, saa hii angekuwa kotini. Unaona hiyo wanajaribu kunitafutia makosa ile wanasema ni ukabila. Evidence hakuna. Hata ukabila hata kama iko is not a criminal offense. Kama mimi nilikuwa nimefanya ufisadi anywhere in the country, leo ndio wangekuwa wakinilima naye na hata kunifunga. Hakuna mtu anasema Rigathi Gachagua ni mfisadi, ali-influence anything anywhere. Wanajaribu kuleta mambo ya familia, ati huyu sijui ndugu yake, mambo ya ujinga, kwa sababu mambo ya family, families wako na mambo yao wanatatua kifamilia. Hata rais alikuwa ameingia hiyo ujinga, alikuwa ameita watoto wetu anawapatia pesa, huyu haribie huyu jina nini hiyo. Watoto wameenda nyumbani wamekemewa na watu mpaka wameenda chini. Hata siku hizi hachukui simu zao, aliona pia ni ujinga. Mimi sijahusika na ufisadi. For those 2 years I was deputy president. I challenge anybody ambaye ako na any evidence nilihusika na kashfa yeyote. And you know vile hii watu wananitafutia makosa wamekosa. Ni kuongea tu wanaongea, oh, hii mtu sijui analeta goons, si unikamate. Si ukamate hiyo goons upeleke kotini. Wewe ni waziri, mbona unalalamika? You are supposed to act. Unalalamika kwa Kenya wafanye nini? Why are you complaining to the people of Kenya? Because there is no evidence of any wrongdoing I have ever done in this country. I am as white as snow in matters corruption. Mimi sina ufisadi. Na mimi nikipewa,
Wakati wa impeachment walisema uli-influence barabara fulani ambayo ilikuwa inaelekea kwa hoteli yako.
where is evidence? Where is evidence? There's no evidence. Na hata barabara no, lakini today hata barabara inapitia Wamunyoro.
Ni evidence hakuna ama si kweli?
Inapitia Wamunyoro, it is true. Ni raia wanapitia, sio mimi. Even if there is a road near where you stay, there is actually nothing wrong because that road serves the people. It's a public road, it's not a private road. Ile mtu ningetaka aseme nimejenga private road, Na pesa ya serikali. Mimi nikiwa member of parliament, I influence a route inapitia kwangu 49 kilometers, imeserve two wards, watu wanatumia. I am never there myself, mimi naenda once in a while, lakini wananchi wanatumia. If I am telling you, Martin, if there was any evidence, hao watu wamepindua maisha yangu namna hii, wamenifuata karibu 20 years wakinitafutia makosa wanifunge, because Ruto akitaka kunifunga ndio ninyamaze, ndio nisimwanike. Wamekosa makosa ya kunifunga.
Some of those roads, ndio waheshimiwa wa Meru, Mheshimiwa Rindikiri na Mheshimiwa Kirima walisema kwamba ulichukua zao.
Sasa tangu nitoke, mbona hajachukua aregeshe pahali iko? Unajua hiyo ni fitina na unajua saa ile walichukua pesa kunifukuza, na kwanza yeye ako Kibirichia pahali wazazi wangu wanatoka. Sasa lazima ajitetee. Lakini mimi namuuliza yeye, kama Riggy G alikuwa amechukua barabara amepeleka Nyeri, mbona hujachukua urudishe hapa Meru?
Mheshimiwa, ulikuwa umeahidi utatafuta retired President Uhuru Kenyatta after Kalomba by elections, eh? Ndio muweze kushauriana kuhusu mambo ya mlima. Jana tumemsikia Mheshimiwa Kithure Kindiki akimtuma mzee Kiraitu aende akamtafute Uhuru Kenyatta, wakae chini pia wajadiliane mambo ya mlima.
Pandisha mic kidogo.
Sijui kama umepata nafasi ya kuongea na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Huyu Kindiki, my younger brother, saa ingine anapotea. I don't know whether it's lack of experience ama ni maneno ya kuzungushwa na Ruto. Sasa Rais Uhuru Kenyatta ni mfalme, ni mtu ya kutumaniwa publicly. Unajua sasa saa ingine tunakosa heshima. Eh? Saa ingine tunakosa heshima kwa viongozi wetu. Rais Uhuru Kenyatta is the retired fourth president of the Republic of Kenya. Kindiki ni deputy president hata kama ni Bonoko, kwa sababu hakuna mtu aliyemchagua. Kama angetaka Uhuru, si ajue vile atamtafuta. Hata kama anataka kutuma Kiraitu, si atamuita kando. Mambo ya wazee si unaenda kuanika kwa kila mtu. Atamtafuta amwambie, mzee, labda mimi nimeshindwa kufika kwa Uhuru, eh? Nenda unisaidie. Lakini mi nashindwa, mbona siku Uhuru anatukanwa na hii watu ya UDA, anatukanwa na watu ya ODM, mbona Kindiki haongei? Mimi ndio natetea Uhuru. Wanashinda wakitukana Uhuru wakisema ni mkabila, Duale anamtukana, anasema ati ndiye anafuata Linda Mwananchi. Mbona Kindiki hatetei Uhuru? Mbona nataka sasa kutumana kwa Uhuru, lakini saa ile Uhuru na Limo amenyamaza. Mimi ndio nimekuwa nikitetea Uhuru Kenyatta. Why does he now think Uhuru anaweza wasaidia? Tena Uhuru hapana mjinga. Uhuru alitosema hii Ruto ni mbaya. Itakuwaje sasa saa ile imejulikana kweli Uhuru was right, ameharibu Kenya, ati Kindiki anasema ati Uhuru akuja wasaidie? Kwani Uhuru atakuwa amepotea akili? Mwenyewe Uhuru ndiye alituambia hii Ruto ni mbaya na mkimchagua mtalia. Na ni kweli Uhuru was right, kila mtu analia. How can Kindiki ati atumane Uhuru sasa akuja wasaidie, na Uhuru mwenyewe hakuwa anataka huyo Ruto? Lakini swali ni moja, anatumana kwa Uhuru kwa nini? Hiyo siku alikuwa Mombasa, walilima Uhuru, Kindiki amekaa hapo na akasema Uhuru anatakiwa afungwe Shimo la Tewa. Kindiki hakuongea. Mbona saa hii anatumania Uhuru ati awasaidie? Awache hiyo maneno.
Wewe umepata nafasi ya kuongea na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, uliahidi.
We, hiyo maneno ya wazee wachana naye. Uhuru ni kiongozi, ni ndugu yangu. Sasa maneno yangu na Uhuru no, ni sio ndio.
Sasa wewe ndio uliahidi hadharani.
Sasa lazima nimwambie kila kitu, si nikiambia watu mimi nitakaa na Uhuru kwisha.
Okay, basi umepata nafasi ya kuapologizia Uhuru Kenyatta kwa sababu ulimtukana sana hadharani wakati wa campaign.
Hiyo ni maneno ilipitwa na wakati. Mimi na Uhuru for the last 3 years we are working together. Na Uhuru bado nalalamika.
Umeapologize.
Ah, hiyo wachana naye, hiyo ni mambo ya wazee.
Like inafaa kukuwa public kama vile uliongea public, uapologize pia publicly.
Ah, bana bana. Ah, bana. Hata hakuna mtu afanye apology kwa mtu mwingine.
Yeah.
Hata yeye ndiye alileta huyu Ruto 2013.
Speaking, yeah.
Sikia mimi, unajua hii maneno, mimi ni vile tu ni mtu ambaye napenda sana kuomba msamaha.
Yeah.
Huyu Ruto ndio mimi nimjue, Uhuru ndiye alimlete. So hiyo maneno wachana naye. Mimi na Uhuru Kenyatta ni ndugu, tunafanya kazi pamoja, tunapendana. Mambo yangu na yeye, hiyo ni maneno ya wazee ambayo tunazungumza at that level, si maneno ya.